Hili ni kongamano la amshaari ya kutokomeza ndoa za utotoni, mimba za utotoni na ukatili dhidi ya wanawake na watoto lililofanyika katika kijiji cha Ng'aya, wilaya Magu, mkoani Mwanza. Kongamano hili limefanyika Jumatano Februari 11 mwaka 2026 likiandaliwa na shirika la kutetea haki za wanawake na watoto la Kivulini na kupata heshima ya kushuhudiwa na wajumbe kutoka mashirika ya 4 na Focus ya nchini Norway yanayofadhili shughuli za shirika la Kivulini.
I have so many good impacts and that I can bring back to my colleagues in Norway, so we can continue with our effort to raise funding and advocacy work and do our advocacy work for the work done here in Tanzania.
To the children and the youth, I want to say, remember that you are the future. You are the future of Tanzania and of this community, and you have both a responsibility and you have people behind you that rely on you and believe in you.
Tunawakaribisha wageni wetu kutoka nchini Norway kwetu hapa Ngaya.
Katika kuhakikisha wanajamii wanakusanyika pamoja na kujifunza mbinu za kudhibiti vitendo vya ukatili wa kijinsia, shirika la Kivulini linatumia makundi mbalimbali ikiwemo mashabiki wa timu maarufu za mpira wa miguu Tanzania za Simba na Yanga.
Kabla ya ujio wa Kivulini, mashabiki wengi tulikuwa hatuna uelewa wa masuala ya ukatili wa kijinsia. Hivyo wanachama wengi walikuwa wakitendewa au kutenda ukatili bila kujua. Lakini baada ya Kivulini kuja na kutupa elimu kwa njia ya midahalo, mikutano na mafunzo, tuliamua kwa kauli moja kuacha ukatili. Hivyo tuliamua kupanga yafuatayo. Kwanza, kurekebisha katiba yetu kuingiza masuala ya kuzuia ukatili wa kijinsia, ndoa za utotoni na mimba za utotoni.
Kikundi hiki kilikuwa na lengo la ushabiki tu, lakini baada ya kupata mafunzo kutoka kwa wanaharakati wa Kivulini, kikundi hiki kimebadilika na kuanza kutoa elimu kwa wanakikundi mmoja mmoja na kwa jamii kwa ujumla dhidi ya unyanyasaji wa wanaume, wanawake na watoto na kuleta mabadiliko chanya katika jamii.
Wakiwa mkoani Mwanza, wadau hawa wa maendeleo kutoka Norway wamepata nafasi ya kukutana na wanamabadiliko ngazi ya jamii, maafisa ustawi na maendeleo ya jamii pamoja na dawati la jinsia na watoto la jeshi la polisi, kujionea na kujifunza jinsi wanavyosaidia kushughulikia matukio ya ukatili wa kijinsia baada ya kujengewa uwezo na shirika la Kivulini.
Shirika la Kivulini limechangia kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha uwezo wa askari wa kata kwa kutoa mafunzo ya kuzuia ukatili na kuhudumia wahanga wa ukatili katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mwanza. Ushirikiano huu umezaa matunda makubwa ambapo katika kipindi cha miaka 3 iliyopita mkoa wa Mwanza umefanikiwa kupunguza matukio ya ukatili wa kijinsia kwa asilimia 23.
Watu wamekuwa wanatoa taarifa ya vitendo vya ukatili wa kijinsia na watoto. Watu hawamalizi tena kesi majumbani kama ilivyokuwa zamani. Watu wanafika kutoa ushahidi mahakamani kama ambavyo inatakiwa.
Tuna halmashauri 8, bado hatujazifikia zote. Tunatamani tuzifikie ili tupinge ukatili kwa maendeleo endelevu ya mkoa wa Mwanza.
Tumejenga uwezo wa jamii kupitia wana mabadiliko wa kujitolea ngazi za jamii, klabu za wanafunzi, vikundi vya wanawake, vikundi vya washabiki wa Yanga na Simba. Lakini pia tumejenga uwezo madawati ya polisi kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya.
Kwa muda wa siku 3 kuanzia Jumatatu Februari 9 mwaka 2026, ujumbe huu kutoka nchini Norway umevutiwa na mbinu ya sasa inayotumiwa na shirika la Kivulini kuelimisha jamii katika kukabiliana na matukio ya ukatili wa kijinsia ili kuwa na jamii salama na yenye maendeleo.
Keep up the very good work. And we will try to extend your experiences and advice to Norwegians as a whole, starting with the unions and local communities, and learning from Kivulini awareness raising. Asante sana. Wabeja.